E bana, moja kati ya performance ambayo imechukua akili za watu sana hapo ndani ni performance ya bidada hapa. Mimi nakuona mara ya pili, episode ya 4 pia ulikuwepo na hii episode ya 5 pia upo kwenye Mbeya Stand Up Comedy, si ndivyo? Mimi nakufahamu, kwa wasiokufahamu wewe ni nani?
Mimi naitwa Suzy the Boss.
Suzy the Boss.
Eh, Suzy the Boss.
Why the boss? Are you the boss?
Yeah.
Oh, kampuni ya?
Hapana.
Kwenye maisha yako.
Eh.
Basi mwenyewe anaitwa February Omari the Boss. Sasa imekuwa ni mara yako ya pili unafanya show. Experience ikoje? Utofauti ukoje kati ya show iliyopita na sasa hivi?
Mimi naona mabadiliko makubwa.
Okay.
Show hii imefanya vizuri kuliko iliyopita.
Okay. Kwa hiyo umedevelop.
Yeah, nimedevelop.
Kwa nataka kutuambia itakayofuata tena itakuwa zaidi ya hapa.
Yeah, zaidi ya hapa.
Okay. Ni mchekeshaji wa kike pekee ambaye umekuwa ukifanya hizi mishe. Na mimi nimekuona uko peke yako. Ni kwa vipi ulikuwa umeanza hizi shughuli? Nani alijua kama wewe ni mchekeshaji?
Mimi cha kwanza aliyejua ni kakaangu.
Okay.
Na ndio maana alivyojua kwamba mimi nina kipaji hichi akanileta kwenye platform ya Mbeya Stand Up Comedy.
Ulimchekeshaje? Ulimchekesha nini?
Kakaangu ni kwa sababu nimeishi naye nyumbani.
Okay.
Kwa vile vitendo vyangu, vitu ninavyovifanya vikawa vinamfurahisha. Baadaye ndo akaja kuniambia kwamba wewe una kitu.
Sasa kakako ndo alikwambia kwamba wewe una kitu, umeingia rasmi kuchekesha na Mitume Stand Up Comedy wanazidi kupush. Wewe kama wewe unafurahia unachokifanya?
Yeah, na ninapenda sana.
Kweli?
Yeah.
Na sasa kama unapenda, kwa nini kujua kama unatakiwa kufanya hizi mishe?
Kwa sababu mimi hii hapa Mbeya Stand Up Comedy nilikuwa sijui.
Okay.
Na nilikuwa sijui sehemu yoyote ya kwenda kuonyesha kipaji changu, na ndio maana nilivyojua kwamba Mbeya Stand Up Comedy inaweza ikakuza kipaji changu kwa sehemu fulani hivi, ndio maana nikaamua na mimi nikapenda nikajiunga.
Kope zako nzuri. Kope.
Asante.
Mbona umeshtoka? Ukutegemea?
Sikutegemea.
Boyfriend wako anazipenda?
Sina boyfriend.
We, usiniambie.
Kweli.
Na mashallah hiyo afu una.
Sina.
Sasa unaishishi vipi?
Bado wakati.
Wakati wa Mungu, si ndivyo? Anaitwa Suzy the Boss kwenye Mbeya Stand Up Comedy episode ya 5. Asante for your time, mami. Maybe una mitandao ya kijamii, una YouTube channel na nini, jimwagie maua yako.
Mimi natumia Instagram kwanza, ndo nimeanza nao kutumia.
Okay.
Jina la Instagram natumia Suzy the Boss.
Suzy the Boss. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, mtu akitaka kukuchukua kukupeleka kwenye shughuli yake anakulipa shilingi
Inategemeana. Hiyo ni private.
na nini?
Hiyo ni private.
Kwa wa ku DM. Wachekeshaji. Mimi ningekuwa wewe ningesema hapa sasa hivi nipate wateja.
Hamna.
Kwa mpaka mtu akudm ndio utajua.
Yeah.
Okay, na noma. Shukrani for your time.
Asante.
Anaitwa Suzy the Boss, afu kutaja maokoto yake ambayo anatakiwa alipe hataki. Ila mumDM unaandika Suzy the Boss pale IG, afu kazungumze naye vizuri eti uko single. Suzy. Haya, poa.